Mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni imani yangu hujambo na mzima wa afya kabisa, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 14 katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya, mwaka 2024, mwaka ambao Mungu ametubariki matukio na mambo mbalimbali katika kibali pia cha kuweza kupata nafasi ya kufika katika ibada hii katika kanisa la TAG Mbezi, ambako ni kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa kanisa hili Anthony Peter Kakalawe, ambako tumefika ili kushiriki ibada hii kikamilifu kuanzia mwanzo wa ibada hii mpaka tamati ya ibada hii. Ambatana nami Emmanuel Paul uweze kujionea na kipi ambacho kinaendelea katika ibada hii kuanzia mwanzo mpaka tamati ya ibada hii.
Tunaleta sifa maana wewe tunaleta kwa sauti kubwa tena twende. Oh, tunaleta sifa maana wewe tunaleta kwa mara ya mwisho na sauti yako yote kabisa, tunaleta sifa kwa sauti, maana wewe yeah. Oh, tunaleta sifa.
Tumepewa jina ambalo linapita majina yote, na hakuna jina jingine chini ya jua na mbinguni ambalo linapaswa kuinamiwa isipokuwa jina la Yesu. Haleluya. Ni jina la Yesu peke yake, ni jina la Yesu. Yalikuwepo, lakini jina la Yesu peke yake linaishi milele yote. Lakini jina Yesu lina jina lapita majina yote ulimwenguni kote. Come on, choir. Sina jina jingine ila
Waliokaa wasimame. Uko tayari kupa ujumbe ambao unaanzia Januari mpaka Disemba? Nina ujumbe wa kuanzia hapa Januari mpaka Disemba. Amen. Hata kama atakuja apostle, atakuja nabii fulani, atakuja mtume, atakuja mwinjilisti, kama Kangarao atakuja pastor, atakuja mwalimu, atakuwa na ujumbe aleta kusubiri. Atakuwa na ujumbe kuanzia Januari mpaka. Wangapi wako tayari wapo ujumbe? Mpaka nione tabasamu mpaka ile la mwisho. Wangapi wako tayari kupokea ujumbe? Nitahesabu 1, 2, 3, alafu nitakwambia ufanye jambo. Wangapi wako tayari wapunge mkono wa kulia? 1, 2, 3. Naomba tusome hapa. Umenikatisha. Naanza tena. 1, 2, 3. Turudie tena kwa mara nyingine ya pili. Turudie tena kwa mara ya tatu. Sasa usiseme soma, sema nasoma, nitasoma Biblia kila 1, 2, 3. Kwa mara ya pili. Sasa naomba nilete neno la Mungu ambalo Bwana amenipa, na ukiwa umesimama. Napenda tusome kwanza alafu tutaketi. Tutapata muda tu mzuri wa kuketi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu hao wazuri wa Habari Maalum TV kutoka FPCT kututembelea wana wa Galilaya, kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Mbezi Galilaya. Tunawapenda na tunawakaribisha. Tufungue kitabu kile cha Ayubu. Tutasoma katibu wangu mstari ule sura ile ya kwanza na mpaka mstari wa 20. Alafu nami nitasoma mstari kadhaa katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 14. Karibu 14 mstari wa 7 hadi wa 10. Naomba nirudie ili tusiachane. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wake wa kwanza mpaka 20. Katibu yuko tayari kusoma, na kisha nitasoma Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka wa 10, lakini pia baadaye nitasoma 19, Ayubu 19 mstari wake wa 25 mpaka 26, mpaka 26. Naomba wana wa Mungu twende tukasome pamoja. Karibu.
Nitasoma Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Pigia mstari kama Biblia ni yako. Wana wa Mungu wako ibadani, shetani akaenda kufanya nini? Kujihudhurisha pamoja nao. Twende.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, Mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe humzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Amina.
Watu wa Mungu aseme amen. Tumesimama tuende tuangalie sura 14 hicho kitabu cha Ayubu sura yake ya 14. Naomba nisome mstari wake wa 7. Nafikiri umepapata, nafuta kupeleka kwenye Methali. Mstari wa 7 nasema, kwani yako matumaini kwa mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Narudia tena, kwani yako matumaini kwa mti ya kwamba au ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Hapo nadhani upigie mstari vizuri, kwa sababu pia ndipo amebeba ujumbe wa asubuhi ya leo. Nakimbilia kwenye kitabu cha Methali sura yake ya 24 na mstari wa 16. Nasema kwa maana 24:16, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akadondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Watu wa Mungu waseme amen. Naomba uketi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri. Ninajua kabisa tupo kwenye kipindi cha mwanzo wa mwaka. Jamani, amina. Lazima tujenge msingi mzuri wa neno la Mungu ili utembee nalo vizuri Januari, utembee nalo vizuri mwezi wa pili, utembee nalo vizuri mwezi wa tano, na hata mwezi wa saba, na hata mwezi wa tisa ya mwaka ule mwingine wa 2025, ukiwa na furaha, ukiwa umejaa neema. Ninaleta ujumbe unaosema baada ya kushindwa ama kuanguka kuna kuinuka tena. Hujanielewa? Message yangu inasema baada ya kushindwa ama baada ya kuanguka.
Tena. Nasema tena, kuna maelfu ya wanaume watakaonisikiliza ibada hii ya leo katika mitandao yote ya kijamii, katika televisheni ya habari maalumu. Nataka niseme kuna watu watainuka tena. Hata kama mwaka jana ulianguka, nasema utainuka tena. Hata kama biashara ilianguka, utainuka tena. Hata kama ndoa ilianguka, itarudia uhai wake tena. Kuna mambo lazima yainuke tena. Ili uendelee mbele ya safari, lazima Bwana yainue mambo, lazima Bwana afanye mambo mapya. Huo ndio ujumbe ambao Bwana amenipa, ya kwamba kuna kuinuka, kuna kuchipua tena. Anasema hata kwa umande tu kuna kitu kitazaliwa, hata kwa udogo tu kuna kitu kikubwa kitatokea, kitazaliwa Galilaya, kitazaliwa TAG Galilaya, kwa sababu mwenye haki hata akianguka mara saba bado mbingu hazijamkatia tamaa. Haleluya, haleluya. Lakini naweka angalizo, sikuungi mkono, sikufagilii kwamba uanguke dhambini leo kesho. Ukisoma tafsiri ya Biblia, kuna kupita kwenye jaribu la kwanza, wakati mwingine ukatetereka, unaendelea mbele. Linakuja la pili, unaendelea mbele. Linakuja la tatu, unaendelea mbele. Huo ndio ujumbe ambao lazima ukufikie mtoto wa Mungu, kwamba kuna kuinuka tena. Hata kama walikufukia, wataona unainuka. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Amen. Siku moja punda alidumbukia kwenye shimo. Alidumbukia kwenye nini? Sasa wakatafuta namna gani waweze kumtoa katika ile shimo. Yuko huku chini. Na hata mimi sioni chini kuna nini. Lakini kuna pata kwamba kuna nani? Punda kadumbukia hapo. Wakatafuta namna zote. Sasa kuweka ngazi hawezi kumnyanyua punda akapanda juu. Unanielewa? Wakatafuta wakaona haiwezekani. Muda unaenda kusonga. Wamechoka, hawana namna. Wakamwita yule mwenye punda, wakasema tunachodhani ifikie mwisho, tumsaidie punda, tuchukue mchanga, tumfukie afe, hii ndio kaburi lake, alafu tuondoke. Wakakubaliana, wakasema hii ni kweli, hii inapendeza. Wacha nikwambie, wakaanza kuleta mchanga, wakaanza kusogeza mchanga, wanatumbukiza kwenye shimo, lakini kwa kadiri walivyoweka ule mchanga, ndivyo yule jamaa punda akajitikisa tena, akajitikisa tena. Wanaweka mchanga ili wamfukie, anapanda juu tena. Kumbe anamwekea daraja. Mheshimiwa anazidi kupanda juu, mheshimiwa anaenda kupanda juu, wanaweka tena udongo, jamaa anapanda, jamaa. Alafu baadaye hawakutumia nguvu nyingi, yule jamaa mwenyewe punda akapanda juu mwenyewe kwa miguu yake mwenyewe. Hata kama kuna watu walikuwekea mchanga kudidimiza maono yako, ina habari njema asubuhi ya leo, ina neno la Bwana litakupandisha, litakuinua viwango vingine, viwango vingine. Utainuka rafiki yangu, hata kama hiyo biashara waliloga wakaloga, Yesu anainua kwa upya tena. Yako matumaini kwa mtu uliyofanya nini? Mwambie mwenzako kuna kipindi cha kukatwa. Halo? Wakitukata hapa, mtu mmoja anasema nitaibukia Ikulu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo, wakachukua vazi, halafu wakamchinja mwanakondoo, halafu wakampeleka kwa nani? Wakasema mzee Yusufu, Yusufu mwenyewe kwa baba yake na Yusufu akamwambia, huyu angalia, tambua ili yamkini ni vazi la mwanao limejaa damu. Na jamaa akasema ni kweli, mwanangu amemmaliza, mwanangu amemuona, oh, sitamuona tena. Akiwa na matumaini kwamba atamuona tena. Tunampata Yusufu anauzwa utumwani, tunampata Yusufu anakuwa kwa Potifa, Watafuta waliokutenga. Mungu amekuandalia marafiki wazuri mwaka huu. Usihangaike na kushindwa kwa mwaka jana 2023, hautabadilisha historia. Mungu ana ukurasa mpya kwa ajili ya mwanamke mmoja, kwa ajili ya mwanaume mmoja, ana ukurasa mpya. Kitabu cha Ayubu ukiangalia toka mwanzo mpaka sura ya 42, message yake kuu, ujumbe wake mkuu upo kwa njia ya swali. Sema amen. Upo kwa njia nini? Ya swali. Na swali hili Ayubu linamtesa. Swali lenyewe nasema, kwa nini kama Mungu mwenye haki, na ni kweli Mungu ni mwenye haki, habadilishwi na machozi yako, habadilishwi na huzuni zako, bado Mungu anabaki kuitwa Mungu mwenye haki. Wewe unaniangalia hapa, unaniangalia kwenye television ama kwenye mtandao, ninasema Mungu hatishwi na machozi yako, anabaki kuwa mwenye haki. Biblia inasema Ayubu anajiuliza, kama Mungu anawajali walokole, kama Mungu anajali wenye haki, kwa nini anaacha wateseke? Hiyo ndio swali. Mimi kuna majibu wewe. Halo? Bwana asifiwe. Hilo swali kwetu ni gumu. Nasema mchungaji, mbona natoa zaka? Mbona nafanya hiki? Mbona ninaomba? Mbona ninakesha? Mbona akili naona havieleweki? Wacha nikwambie, kuna siku moja vitaeleweka. Kuna siku moja ukurasa utabadilika katika jina la Yesu. Anayebadilisha ukurasa wa mtu asubuhi ya leo sio mwanadamu, ni mbingu zinabadilisha. Mwenye haki wa Mungu, kwa nini anateseka? Ndipo najibu kwenye Zaburi ile ya 34 mstari wake 19, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Jehova ashukuriwe, anatuponya naye yote. Na kuombea neema ya Mungu unayepita kwenye pito lako, Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana kuponye. Unayepita kwenye changamoto kali, wamekuacha pembeni, wasubiri ufe. Wacha nikwambie, ziko habari njema, hautakufa, utaishi. Sema amen. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo na ndicho ninachokisoma sasa hivi. Kamshangaa Mungu. Kaona kumbe Mungu ila muinue mtu ana kanuni zake. Sema na kanuni. Sema na kanuni. Bwana tengenezea kina Sara. Sema kina Sara. Sema kina Sarai. Anaweza kuwa mbele yako Sarai na ukamdharau, lakini usimdharau mtu wa Mungu. Kufumba na kufumbua, historia yake inabadilika. Sema amen. Nasema usinidharau unavyoniona leo. Kuna wakati ndio Mungu atabadilisha historia yako ya Galilaya. Kuna wakati Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Biblia inasema wakati Mungu anataka kubariki mtu, Biblia inasema Mungu alimwahidia Isaka ya kwamba atazaliwa kutoka kwa Sara, atazaliwa nani? Isaka. Sikiliza, hata kama kuna mpango wako umechelewa, usiharakishe mpango wa Mungu aliye hai. Nitakuzungumzia kwa nasema habari ya kina Sara. Usiharakishe yale ambayo ni mapenzi yako ukaacha mapenzi ya Mungu. Gusa mtu mwambie, subiri mapenzi ya Mungu, subiri mapenzi ya Mungu. Unajua Ibrahimu na aliharakisha mapenzi ya Mungu. Halo, halo, na Sarai wakakaa chemba, wakaongea, wakamwambia, naona mimi sasa sikuzalii mwana, busara yangu na hekima yangu, yuko mjakazi anaitwa nani? Hajiri, mwingilie, utapata uzao. Usichepuke mwana wa Mungu. Tuna njia iliyonyoka, tuna njia iliyonyoka. Ili mtu ukatwe uinuke tena, lazima ukae kwenye mpango wa Mungu, lazima ukae kwenye mapenzi ya Mungu. Ibrahimu naye bila kutafakari ushauri wa mke wake, ndiposa akafundishwa hapa, Sio kila ushauri wa mama wa mume wako ama wa rafiki yako lazima ukumbatie, upime kwenye neno la Bwana. Kama ni sauti ya Mungu upokee. Haleluya, upokee. Biblia anasema Ibrahimu akaingia kwa nani? Kwa ajili mwana akapata nini? Ujauzito. Kichefuchefu kikaanza. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe. Sarai akamdharau nani? Sara. Akawa na duni mbele za yule kijakazi. Halo? Halo? Alafu Sara akakasirika. Mwambie mwenzako lazima uchukue hatua pale mambo yaende, lazima ukasirike, hasira ya Roho Mtakatifu. Sio shetani ukalia kichwa anasema mbarikiwe, hakuna kubarikiwa kwa shetani. Jirani yako anakukanyagia. Hakuna, lazima uchukue hasira ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema Sarai akapatwa na uchungu, akasema huyu binti hawezi nidharau mimi, hawezi nidharau mimi. Akamwambia mume wake lazima atoke hapa. Biblia inasema Abrahamu akamwambia Sarai, uweza uko mikononi mwako, uweza uko mikononi mwako. Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, usijidharau. Tumetoka mbali na Jehova mwaka 2023, hata kama kuna mambo hajatimia, habari njema ni hii, 2024 kuna mengi yatatimia, kuna nabii nyingi zitatimia, kuna vitu vikubwa vitaonekana, kuna majumba mengi yatazaliwa, kuna kazi nzuri zitatokea, kuna ndoa mpya zitazaliwa kwa jina la Yesu. Hata kama mtu umekatwa. Sara akamwambia okay, umeniambia nishughulike naye. Akamtimua. Halo? Akafanya nini? Huwezi kumkimbia Mungu, akamtimua Hajiri. Baada ya kumtimua, Biblia anasema Mungu anakutana na nani? Na Hajiri. Anambia Hajiri, unafanya nini? Mwambie mwenzako usikwepe mpango wa Mungu. Usikwepe ibada. Ndio Mungu anazungumzaga na watu. Akamwambia, unafanya nini hapa? Alisema kweli, umemkimbia nani? Umemkimbia bibi yangu Sara. Na kwa Sara alikuwa korofi na alikuwa na haki. Sema amen. Ninachompenda Mungu haungi uovu. Wa Hajiri. Anamwambia rudi. Kafanya nini? Kanyenyekee. Ala, nasikia asubuhi ya leo kuna mtu lazima arudi madhabahuni na nyenyekee. Wacha nikwambie, ili ukachanue Disemba, ukachanue Machi na Mei na Julai na Agosti, lazima urudi madhabahuni. Na ukirudi nyenyekea, na ukirudi nyenyekea. Bwana anasema aliporudi Bwana akamwambia nitambariki Ishmaeli kweli kweli. Alimbariki akumbariki. Ayubu anasema kwa nini mwenye haki anateseka? Mungu alikuletea hiyo Sara, rudi kwa Sara. Halo? Rudi kwa Sara wako. Kanyenyekee. Akitamka neno tu, milango imefanya. Kama kuna wiki nalifurahia na leo naliona lina upako na neema ni kuanzia kesho. Nasema tena, kama kuna neema naiona ikiisha leo kuanzia kesho. Na Mungu ananipa neema, nitasema kesho mpaka Jumapili. Na nitaombea watu. Kuna ndoa za watu lazima zikapona. Kuna watu wamekaa kwenye ndoa ambazo sio zao, watachomoka wenyewe. Watafanya nini? Adui anapofanya kututesa ni maeneo machache. Anakutesa adui kwenye eneo la nini? Sema la uchumi. Mama anatufanya nini? Anajua akikupiga kwenye uchumi amekupata, utaabudu kwa furaha. Sasa wiki hii ndio kushughulikia mambo ya uchumi. Eneo la pili analolipiga ni kwenye mahusiano. Kwenye nini? Wengine mnapata pesa kinyume. Weka vizuri, naona imekaa. Kinyume cha pesa ambayo alipatiwa mume wako akupatie wewe. Kwa sababu inakatwa inaenda kwenye nyumba nini? Ndogo. Hata kama unanisikiliza. Lakini ana habari njema.
Kwanzia kesho lazima mahusiano yatarejea. Umepeperushiwa mtu wako, lazima Bwana atamrejesha. Atamrejesha. Na kesho naanza na WK kwa muda mfupi. Jioni naomba niwepo na wanaume kuwarudisha wanaume kwenye nafasi ya kichwa. Mwanamke ni kichwa cha nyumba na treni inadai kichwa. Kichwa kikiyumba na mabehewa yanaanza kupandana, yanapandana. Hii ni wiki ya wanaume kukaa kwenye nafasi zenu ili uonekane pale kwenye nyumba kuna baba anaitwa Mzee Fidelis Mwangata, kuna baba anaitwa Eliamini Swai. Lazima wiki hii ieleweke. Kwa hiyo naiona wiki la kesho ni la ajabu sana. Anapiga kwenye mahusiano. Na watu wengi wako kanisani lakini mahusiano yana shida. Na kuambia ukweli, shetani haogopi kuingia kwako na kutoka kwako. Biblia inasema wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha kwenye nyumba ya Bwana, shetani hakukaa mlangoni. Shetani hakukaa kwenye magari tuliacha kule. Alifanya nini? Na yeye alitia timu. Ni wakati mwingine tusiwalaumu watu. Ukisema tusimame hawasimami. Tupige makofi wakisema pige makofi. Wamekaa tu kama mpaka kituo cha polisi. Mtu mmoja anasema na nifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Aya, na nifurahi Ebeneza aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Miguu yetu imesimama. Inawezekana wengine wa kwetu lakini walikuwa wetu lakini sio wetu. Kwani shetani anakujaga kama shetani? Shetani si roho. Sasa anatumia watu. Mwambie mwenzako usikubali kutumiwa na shetani mwaka huu. Jiweke mkao kutumia na Adonai. Jiweke mkao kutumia na Jehova Rafa. Jiweke mkao wa Bwana wa mabwana. Anitumie, akutumie. 2024 sitakubali mahusiano ya watoto wa Mungu yachafuliwe na kimada mmoja. Nimekaa wiki huko, naongeza wiki nyingine. Waliotekwa lazima warudi, walioibiwa lazima tuwaambie njoo. Wamemeza. Maana anachofanya shetani ni kwamba kwenye uchumi. Biblia inasema kwenye Ayubu, hata kama amemeza mali atatapika. Uwezo na neema hiyo ndani ya wiki ijayo tunayo. Leo la tatu nao ni pigo la shetani nini? Afya. Sema afya. Watu walikuwa wanamwangalia Neema daktari pale, lakini ukweli tumechoshwa na kila kwenda kwa madaktari. Wacha nikwambie habari ya UTI sugu. Nyie mnachoka? Nauliza, mjachoka? Tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka kule kwenye tutuko na miguu tumpekupeku, alafu mnakimbia mchaka mchaka chinja. Mnauliza mmechoka? Bado. Hata kama mnapumulia pumzi ya mwisho, mmechoka? Bado. Bado. Wangapi wamechoka kusikia UTI sugu? Wiki ijayo tutaishughulikia. Wangapi wamechoka? Tatizo sio kufunga ndio kunasababisha vifungo wewe, kunasababisha vidonda vya tumbo. Acha kuwa na nani mwingine potofu, sema amina. Vidonda vya tumbo vingine vimetengenezwa ili usiwe mtu wa kiroho na wewe umekubaliana. Kuna mtu mmoja ananiambia hata nitapike damu, sikatishi maombi, sikatishi maombi, vipige visipige, sisikilizi vidonda vya tumbo, nasikiliza neno la Bwana. Mimi ni Mungu nikuponyaye, nikuponyaye. Na wiki hii watu watapona. Nasema tena, sio kwa neno la Kamalawi, kwa neno la Jehova vidonda vitayeyuka, kansa itaondoka, utasa utaondoka kwa neno la Bwana. Tumechoka kusema Yesu anaponya na watu wateseka. Soma Elisha alidaka nini?
Niliza kuna maaskofu wawili walivujaga makoti. Halo, kavaa. Sikuona kama koti la kawaida. Niliona kuna kitu kimeachiliwa kwangu. Siku ya pili tena kaniambia na kufuta, hebu jaribu suti. Na yenyewe nikaona sio suti ya kawaida. Hata kama najua mwili wa mzee na wa kwangu vinatofautiana. Nikamwambia mzee siachi, maana kuna mafuta yako kutembea kwenye hili koti. Sema amen. Bishop wa pili ni Askofu Ruwago pale Makambako, anawashika zaidi ya 1000 na kitu. Akasema mdogo wangu na kuachia hili koti. Na mimi naona hiyo maono ndani ya kanisa la Galilaya, tutaongezeka, tutazaliana, maana Mungu ni Mungu anaongezeka, maana Mungu analikuza kanisa lake. Hakuna mchawi atazuia kanisa lisimuvu, hakuna. Lazima litasogea, lazima litasogea. Tutapambana mpaka kieleweke. Neno moja, kuna matumaini kwa mtu kikatwa utachipuka tena. Anasema hata kwa harufu. Harufu ya nini? Wakati mwingine nakutembelea, nafikiri natembea tu kisanisani tu. Na kutembelea tu hapa nikikuna, natamani hata ukisikia tu harufu ya mchungaji wako upone. Kama ulikuwa dhaifu. Sio lazima nitaabike sana. Nasikia Biblia inasema kina Petro na Yohana wakati mwingine walikuwa wanatembea kina Paulo, vile vivuli vyao tu wakitembea, viwete wanapona, viziwi wanasikia. Leo tunang'ang'ana kwa nini? Lazima tujue kuna matumaini baada ya kudharauliwa, kuna heshima. Bwana ameiandaa, Jehova ameiandaa. Usije kwa Kangarao ukasema kuna neno somo nilikuwa naliandaa kwa ofisini. Baada ya ofisini na kuombea malengo yako, na kuombea utoaji wa zaka, na kuombea ujenge, uolewe, uoe, kila mtu level yake. Lakini kuna somo nilikuwa naliandaa, hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Jehova. Aja. Hata kama kuna mahali madaktari wamesema macho yao hayaoni vizuri, macho ya Bwana yataona. Ni kurudi kwa Elisha alipopokea ile koti, Biblia inasema alivuka hata mto, wakajua kwamba yuko Mungu wa Eliya ndani ya Elisha. Sema amen. Jamani, tena miujiza kuliko hata bosi wake. Namuomba Mungu wa mbinguni aniinulie watumishi Galilaya wenye upako hata kumzidi Kangarao, watakaojenga makanisa makubwa kuliko hata baba yao. Na naona wanakuja kina James, naona wanakuja kina Rehema Swai, naona wanakuja wainjilisti wa mko humu, mtafanya vitu vya kutisha. Naiona praise team ya kimataifa international wakisimama, hata malaika wataabudu pamoja na sisi. Uliyesema wameshindwa, hatujashindwa. Uliyesema wamekwisha, hatujaisha. Kuna matumaini, kuna matumaini baada ya aibu, kuna neema, kuna faraja, kuna kutiwa moyo kwa upya. Wengine tulipita. Petro mchungaji wenu pita. Kama mwaka jana kuna mwaka nilipita. Ni mwaka wa jana. Sema amen. Sema amen. Achana na kufiwa na mamangu mzazi. Unaelewa? Kuna watu waliosikia amen. Tuhakikisha Galilaya haiwepo tena. Na Kangarao atakuwepo Galilaya tena. Hawa ni wanadamu. Sema hawa ni wanadamu. Hawa ni wanadamu. Aliyeanzisha kanisa sio Kangarao. Aliyeanzisha kanisa ni Adonai, ni Elohim. Sema amen. Tulipita, tulikuwa tunaandaliwa kuwa vyombo vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tulikuwa tunaandaliwa kuwa watu wakuu wa Mungu ambao Mungu akikaa mbinguni hatajivunia, hatajivunia. Mungu atengeneze mwanamke mmoja mfanyabiashara wa kimataifa, waliokaa kando wakamsomea, wakasema mwisho wako umefika. Nataka nikwambie ulikuwa ni mwisho wa mapito. Leo unaanzisha safari yako.
2024 Bwana amekusudia mema. Dhahabu, hebu sema dhahabu. Ili ing'ae lazima ipite. Nilikaa na msichana wangu mahali karibu siku za kutosha, tumeshikana, tumekumbatiana kifua, tuambia Mungu, naijua kazi ya Galilaya. Unajua tulipotoka hapa tuko na mapito, tuliona utukufu wa Mungu na kuambia neema ya Mungu. Sura ya 7 Matendo ya Mitume, Stefano anapigwa mawe, haoni mawe, anaona utukufu wa Bwana, anaona ushindi. Sikiliza nikwambie sifa za Ayubu, halafu tasoma hali ya Ayubu, kisha nikuombee. Sifa namba 1 ya Ayubu, sifa aliyokuwa nayo Ayubu. Kama kuna vitu vya kung'ang'ana mwaka huu, sio kutaka kuolewa, sio kutaka kujenga. Jambo la kwanza, Biblia inasema Ayubu alikuwa mtu mkamilifu. Yasaidie kuandika kama una hali ya kuandika. Kitakachomshawishi Mungu achipushe biashara yako, namba 1 ni ukamilifu. Sura ya 17 kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Abrahamu, mwanangu, natoka kwa baba zako, wameabudu vinyago kule kwa Tera. Sura ya 12, umekubali kutoka, baba yako mwana anaabudu miungu mingine isiyokuwa ni kikwazo. Akasema sasa nenda kawe mkamilifu. Kama kuna message Mungu anakupatia siku ya leo, naomba nipungie mkono wa kulia. Ni Mungu anataka tuwe wakamilifu. Kama tunataka maombi ya siku 28 yawe na matokeo ya kushangaza, wanawake nendeni mkawe wakamilifu, wanawake nendeni mkawe wakamilifu, mabinti nendeni mkawe wakamilifu, wanaume na tuwe wakamilifu. Sema amina. Sifa namba 2 ya Ayubu, alikuwa na mwelekevu. Tunapopewa maagizo ya kanisa, Mungu anaposema na wewe, uwe mwelekevu. Ni mtu anayesikiliza na anapokea na kutenda yanayoamuliwa. Sema amen. Na hapo ndipo tumeboronga. Niwaambia watu wangu wa sifa na muziki hapa, kabla hujakimbilia kwenye vyombo, iweni wakamilifu, iweni watiifu, iweni waelekevu. Tunapokatazwa tujue tumekatazwa. Sema amen. Sifa namba 3, sema mcha Mungu. Sinapata kuna point nzito sana. Acha tu ukamilifu, lakini anasema sifa 3, mche nani? Anasema chanzo cha hekima, chanzo cha maarifa, mzee Swala, sio nywele nyingi nyeupe, ni kumcha nani? Ya neema kumcha Mungu. Kamcha Mungu. Umeanza Januari, jifunge kibwebwe, kamche Mungu. Kwenye biashara mche Mungu. Usiweke michanganyo. Mabinti niangalieni vizuri, kamcheni Mungu. Waume watakuja wenyewe, hamtawatafuta. Nendeni mkamche Mungu awabadilishie historia zenu. Namba ngapi? 3, 4, 4. Sifa ya Ayubu, alikuwa ni mtu aliyokwepa nini? Mabaya, maovu. Jitenge na maovu. Hata kama watu wanapokea rushwa, wacha wapokee wao wasiojua Mungu. Wana wa Mungu tujitenge na maovu. Imekuwa kazi ngumu kushuhudia habari za Yesu kwa watu, kwa sababu kuna watu hawataki kujitenga na nini? Tujitenge na uovu. Neno la Kiingereza ni nzuri zaidi, yaani tusifungamane wasiokoka. Sema kwa Kiingereza. Ndio maana usifungamane na mtu asiokoka. Nafikiri bado mjaipata. Niseme kwa Kiingereza.
Inasema usifungamane asifanye. Yaani usiwe na vitu vya kushare na mtu asiyeokoka ambavyo si vya kimungu. Mahusiano ya kawaida utakuwa nao, lakini swala la kuwa pete na kidole na mtu asiyeokoka, kumbuka wewe ni moto. Usipowasha moto kwake, yeye ni baridi, itafanya nini? Itakupoza. Maovu yanakwenda kupoza uwepo wa Bwana. Pokea joto la kiroho. Sifa nyingine, Ayubu alikuwa tajiri. Sema alikuwa tajiri. Inua mkono wako wa kulia. Watoto wa Mungu lazima wawe matajiri. Nasema wana wa Mungu lazima wawe matajiri. Haleluya. Na mshirika mmoja aliwahi tulikuwa tunapiga piga story. Na mimi story ikaingia moyoni. Na naye alisema pale, akasema ni jambo la upumbavu. Profesa mmoja kuto kudharau neno zuri la mtu mwingine. Unaweza kujifunza kwake. Sasa mtu alikuwa anapiga story, akasema bwana, sisi tunafundishwa juu ya utoaji. Amen. Na walokole wengi, yaani kwenye utoaji wa zaka tunafanya nini? Unanielewa? Kuna wengine wanafanya nini? Wanachechemea. Lakini kwenye sadaka ndio usiseme. Kwa sababu kwa tunawekewa nini? Sema kiwango. Sasa kwa taarifa yako, kama kuna kitu kina nguvu, zaka ina nguvu sana. Lakini ni sheria. Sadaka ni mahusiano yangu mimi na Adonai. Sema amen. Na inaweza kukupa kibali cha kukubalika ama kukataliwa. Akasema kwenye kanisa alifundishwa, unapopata pesa unatoa zaka, unatoa nini? Zaka, alafu unatoa na nini? Na sadaka. Wewe unadhani akifanya hivyo ndani ya wiki moja na hela ndogo ya sadaka? Mimi nikaidaka. Nikafanya nini? Nikaidaka. Nimetengeneza bahasha yangu zile za kwenu, mimi sichukulii hapo asubuhi hapo. Mimi naipokea leo, naanza kuiandalia sadaka kuanzia leo mpaka Jumapili. Mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata hela yangu najua nakata, hata leo nimepata hela. Nimepata hela leo. 85,000. Yaani bila hapo mwenzako nimeshapata hela. Unanielewa? Na mpaka jana kwenye bahasha yangu nilikuwa nimejiwekea sadaka yangu nimekwenda mpaka kwenye 40 na. Kwa sababu ya kidogo kidogo. Sasa nafikiri leo nimeongezewa zingine. Sadaka bahasha Japani. Wewe unanung'unika umempelekea Mungu buku. Na hilo neno nilijifunza kwa mama yetu hayati Mama Oliver Masaka. Alikuwa na bahasha yake. Wamama, acheni kutembea na viplastiki na vioo. Nimemwambia Mungu, nataka je mwaka huu nikija kuleta sadaka, ikiwezekana kwenye sadaka yangu ya bahasha kuwe kuna 100,000, kuwe kuna 200,000. Hiyo sio zaka. Na kwenye zaka nilishapona. Sema amen. Nilishapona. Sababu hata juzi nilikuwa nachungulia. Wewe utapeleka kidogo. Nilikuwa nachungulia nani anani overtake kwenye makanisa 48, nani anani overtake? Unanielewa? Ndio maana kuwa mkali, mimi sitaki kuwa wa mwisho mwisho. Neema unapofanya unafanya vizuri. Nikakuta Galilaya ufanye. Unanielewa? Wa pili mtoto wetu Philadelphia. Ananifuatilia, akamwambia wewe unifuatilie mimi babu yako. Mimi baba yako. Watatu kumsakuzi angalau yuko kwenye nusu yangu. Nini nataka tuongeze ubora wa kumtolea Mungu, wa kumpenda Mungu. Utajiri hauji kwa maneno maneno.
Utajiri unakuja kukufanya vitu. Sema amen. Nilimshia juzi madam picha moja hivi. Kuna kijana wangu mmoja alirusha kwa uchokozi. Alipita kwenye mashamba yangu afu akarusha parachichi moja, mche wa parachichi. Alafu umezaa matunda kama 15. Alafu anasema Kangala, muda si mrefu tutaanza kuvuna hela za maparachichi. Yako hapo. Na kuna miche zaidi ya 1000 na juzi nimeenda tu siku mbili niliweka miche 500 na kitu chini yale siku ngapi? Wafikiri utajiri unakuja, Baba nikumbuke. Biblia anasema ninawapa nguvu ya kupatia utajiri na kuombea neema ya Mungu. Pokea nguvu uwe tajiri. Ni dhambi, ni dhambi kulala, kulala mpaka asubuhi. Afanyaye mambo ya kulala atapata umaskini wa kufanya nini? Niko hapa ulikuwa ofisini, kuna hela inatoka Iringa inakuja Kangala, tumekurushia hapa hapa. Alafu wenye kiroho kidogo akiona katambi kamchungaji kanaongezeka tumbo, anasema sadaka zetu zile. Halo, wikalaga baba. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mwaka huu na waombea mtajirike. Kama kuna maombi atanilaza ofisini ni ya kubadilisha watu historia zao. Mbadilike. Ufanye kazi kwa hasira. Biblia inasema pendea usingizi anapata umaskini wa kufanya nini? Mimi nakataa umaskini. Wangapi wanakataa umaskini? Kuna wakati mwingine lakini lazima useme mimi sitaki kuajiriwa. Kama mama yangu pale aligoma akamwambia na mimi siajiriwi. Lazima ufike mahali useme mimi wewe huna uwezo wa kuniajiri. Ila mimi na uwezo wa kuajiri. Hata kama sijakuajiri wewe wakajoka, lakini lazima kuna watu Mungu atakupatia. Walimu wakati mwingine mkaanzishe nasari zenu za kwenu. Wakati mwingine mama Ndosi mwambie Ndosi tukanunue kiwanja Mabwepande, mimi ndio teacher mwenyewe. Na kuna raha mwalimu wa shule akiwa na shule yake. Si mnaona tumempeleka Motulungu hapa. Yule jamaa kitaaluma ni mwalimu. Mtu mmoja tuangusha angusha, lakini yeye ni mwalimu. Kwa hiyo sio maono yako, sio maono yako unafundisha watoto wenzako. Unataka unaokaa kwenye kiyoyozi ya mbele, una shule lako kule Msumi. Na kuombea upokee kwa jina la Yesu vitu vizuri. Ayubu alikuwa tajiri, lakini baada ya utajiri, Biblia anasema yule adui akapiga mali za nani? Za Ayubu. Akapiga watoto wa nani? Wa Ayubu. Halafu akadonyoa mpaka afya, lakini roho ya Ayubu haikuguswa. Watavipiga vitu kwa nje, lakini kuna vitu automatic Mungu atakikamata tu, havitaguswa na adui, havitaguswa na adui. Sema amen, sema amen. Halafu anakuja anamwambia kila kitu kimekwisha. Mtu wa Mungu anasema nalikuja sina kitu duniani, nitaondoka nikiwa sina kitu. Halafu anasimama anajipiga kifua, anasema hata kama vimekwisha, neno moja najua kuna matumaini. Hata kama mtu umekatwa, vitazaliwa vingine. Na mimi nakuombea hivi, futa historia vilivyokufa, futa historia vilivyopotea. Mungu asubuhi ya leo anavirejesha, anavirejesha. Neno hilo ni tamu kwa mtu aliyepitia mapito, alafu anasema nitainuka tena. Mwambie mwenzako nainuka tena mara ya pili. Sikubali kushindwa. Walokole tuwe ving'ang'anizi. Sema amen. Nimempenda nainuka. Na neno lingine la tatu. Anainuka na neno lingine. Hebu nisomee Ayubu 19. Mzee Mwangata, soma haraka. Nataka niwaombee watoto wa Mungu. Sura ya 19:25. Anaibuka akiwa na neno la ushindi. Na mimi nakuombea neno lije kwako katika jina la Yesu. Nisomee mzee Ayubu 19:25, 26. Kuna matumaini hata kama ulishindwa mwaka uliopita, mwaka huu unainuka kwa upya tena.
Lakini mimi najua ya kuwa.
Subiri. Lakini nini? Sio ukoo.
Hebu mwambie mwenzako, sio ukoo, sio jumuiya. Anasema lakini mimi najua. Kuna mtu mmoja anajua mahali. Hebu sema lakini mimi najua.
Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na
Yes. Wow. Wangapi wanaamini mtetezi wao hajafa? Wangapi wanaamini mtetezi wao yu hai? Hebu mpokee asubuhi ya leo. Hebu mpokee unapolisikia neno la ibada mwaka wa 2024 tunaingia na mtetezi aliye hai, aliye hai. Atakuwa hai Januari, atakuwa hai Machi, atakuwa hai mwezi wa 7, atakuwa hai Agosti na Septemba, atakuwa hai Novemba na Disemba. Mtetezi wangu yu natembea nuruni, natembea. Maliza.
ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Na ya kuwa hatimaye. Wow. Nimemwomba Bwana arudi kwenye biashara yako. Alikimbia kwa sababu wewe ulikimbia, lakini leo anarudi kwenye biashara yako. Nimemwomba Bwana arudi kwenye ndoa yako. Nimemwomba Bwana arudishe afya yako. Anasimama, nitasimama katika nini? Unakumalizia?
Mstari wa 26. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa,
Wow. Na baada ya ngozi kunyofuliwa na shetani utafanya nini? Endelea.
na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo mwili huu,
Yes.
pasipo mwili wangu nitamuona Mungu.
Mtu wa Mungu aseme amen. Hawatutishi kwa sababu wana biashara nyingi, no. Hawatutishi kwa sababu wao ni wazuri sana kutushinda sisi, hapana. Hawatutishi kwa chochote kile watu wa Mungu, bali sisi tutawatisha kwa sababu tunamjua Adonai, tunamjua Elohimu. Kama uamini sura ile 22, huyu aliyepigika, mstari wa 21, huyu aliyekataliwa, huyu aliyefedheshwa na marafiki zake, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na mema yatakuinjilia. Kaa kwenye kanuni ya Mungu. Mungu ameandaa mema. Andika hali ya Ayubu ili ukuombee. Hali ya Ayubu namba 1. Ayubu alijaa na matumaini makubwa kwa ajili ya Mungu wake. Ndio maana nasema hata pasipo mwili huu nitamwona na. Jambo la pili, Ayubu nimesema alijaa na matumaini makubwa. Hebu kajae matumaini juu ya ile biashara yako. Kajae matumaini juu ya nyumba yako. Kajae matumaini makubwa juu ya watoto wako. Jambo la pili, Ayubu alikuwa mtu wa ukiri. Sema ukiri. Mungu akupe ukiri. Biblia inasema mtu ajionao nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini ukiri unapatikana Ayubu 19 mstari wa 25. Ayubu 19:25. Jambo la tatu, la nne, Ayubu alijaa na moyo wa unyenyekevu. Sura ya kwanza mstari wa 22. Pamoja na mali, pamoja na vitu alivyokuwa navyo, lakini alimcha Mungu. Alijinyenyekesha kwa Bwana. Huwa nafurahia sana wanaume wanapojiachilia kwa Bwana. Naguswa na wanawake wanapojiachilia kwa Bwana. Jambo la tano, hali ya Ayubu ndani ya moyo wake. Ayubu alikuwa na shauku kubwa juu ya ustawi wa kiroho cha watoto wake. Alijaa moyo moyoni mwake kuwaelekea watoto. Ayubu alikuwa na shauku. Wapendwa, tusimwachie shetani watoto. Useme watajijua wenyewe. Hapana. Kata rufaa. Neema, hebu soma ule mstari wa kitabu cha Ayubu sura ya kwanza tu mstari wa 5. Alafu Jema soma sura ya kwanza ya Luka mstari wa 17. Anaamka asubuhi, anawasogezea watoto sadaka. Anasema mkina wamemkosea Mungu. Tusiache watoto wetu wazurure.
Soma Neema haraka, sura ya mstari wa 5 peke yake. Ayubu moyo wake ulijaa shauku ya kuona watoto wake wanaenda. Usimwache mume wako nyumbani, usimwache mtoto wako kwenye nyumbani. Anafanya nini? Mlete kanisani. Soma mwanangu.
Ayubu sura ya 1 mstari wa 5.
Yes.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao
Za kalamu zao yeye hakuwepo.
zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Hutuma kwao akawatakasa. Namba 1.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa
Akaamka mapema na kusogeza sadaka zao. Ndio maana kwa unapokuja mbele hapa, njoo na mtoto wako akiwa na sadaka.
kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Alitoa sadaka kama unatoa ya Laura, unatoa ya Elia, unatoa na mwingine, na ya mume wako unamtolea. Mtolee mwanao sadaka ukimsemea neno. Kwani alisemaje?
Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Fanya haraka tumalize. Sawa.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Siku zote. Neema alifanya siku zote.
Tasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Sema amen. Moyo wake ulimwe na kwa nini hajaenda. 2:9 je, masoma namaliza hapo. 2:9. Hakupendwa kukatisha tamaa na watu. Walokole wengi tunakatishwa tamaa na watu. Nakwambia, unafanya nini? Na unakuwa unaacha. Usiache. Soma.
Ayubu 2:9. Ndipo mke wake akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Ndipo mke wake akamwambia, hata sasa tunashikamana na walokole huo.
Umkufuru Mungu ukafe.
Kufuru Mungu ufe ili yeye aolewe na mwingine.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Lakini yeye akamwambia,
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako unachokifanya, kama Mungu amekwambia usikatishwe tamaa na watu. Wakatisha tamaa Galilaya wapo. Lakini asubuhi ya leo wapone katika jina la Yesu. Pointi ya mwisho, Ayubu aliombea waliomuudhi. Ayubu aliombea waliofanya nini? Wabaya wake. Naomba nikusomee alafu wa 10. Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili, hebu sema mara mbili, kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Jamani, amen. Ndio mtu unaota uoti hapa. Unaota kwa ushindi, sio kwa ushindi. Ng'ombe aliongezewa, kondoo alipewa zaidi, kama ngamia aliongezewa zaidi, watoto walizaliwa wazuri zaidi kuliko hata wale wa kwanza. Na kuombea neema ya Mungu, mti wako ukachipuke tena. Nikasema mtu wa Mungu, ili mti wako uchipuke, namba moja, tunza mahusiano yako na Mungu. Usimtende Mungu dhambi. Tunza mahusiano yako na Mungu. Jambo la pili, tembea na ukikiri na kuliamini neno la Mungu. Tembea ukikiri na kuliamini neno la Mungu. Yoshua 1:8-9. Tatu, epuka kulaumu watu wengine nyakati za mapito. Epuka kulaumu watu wengine, manake pata utulivu na Mungu wako. Ombea watu na kuwasamehe waliokutenda mabaya. Ni ngumu, lakini Mungu akupe neema. Ninapomaliza ujumbe huu, ombea watu waliokunenea na kukutenda mabaya, watendee mema. Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Roho Mtakatifu akuongoze. Rumi 8:14, 26 mpaka 28. Warumi sura 8:14 mpaka sura 28. Mwisho, ushirika wako na Mungu ni wa muhimu. Ushirika wako na ibada ni wa muhimu. Ushirika wako na watu wengine mwaka wa 2024 ni wa muhimu. Waebrania 10:25.
Ni mahubiri hayo kutoka hapa katika ibada ya kutoka katika kanisa la TAG Galilaya, ambako mchungaji kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuhubiri huyo ni mchungaji Peter Anthony Kangalawe ambaye amehubiri kuanzia mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho wa ibada hii.
Huu mlango ulisema bado watu hawahudhurii, ufungwi. Tunaingizana na ibada ya pili, itaingia tu. Karibu. Na watu maalum watapata kuhojiwa kidogo. Na mzee kiongozi Rehema Swai, Neema dakika chache tutakuwa tunamaliza kuomba pamoja.
Lakini kuna haja pia kusikia kutoka kwa baadhi ya watu wa Mungu ambao wamepata kibali na nafasi ya kushiriki katika ibada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ambatana nami Emmanuel Paul upate nafasi ya kusikia na kuona kile ambacho wanakieleza baadhi ya washirika hao.
Naitwa Rema Swai. Nimebarikiwa sana kiasi kwamba Mungu ametutembelea, tumeiona nguvu ya Mungu katikati yetu. Wewe mwenyewe ni shuhuda. Mungu anapokuwa katikati yetu, watu wanafunguliwa, wanawekwa huru, waliokuja na magonjwa yao wanafunguliwa, Mungu anawaweka huru.
Neema, karibuni kwa kushare.
Tumemwona Mungu katika ibada yetu.
Naitwa Valentino Kaiwanga. Kwa sehemu kubwa kuhusu mahubiri ya asubuhi ya leo, ukweli kabisa tumejifunza kuona kwamba kuna wakati mwingine ambapo mtu unaweza ukakatishwa tamaa kwa changamoto mbalimbali unazozipitia, lakini kumbe kuna wakati mwingine tena wa Mungu wa kuweza kumuinua mtu kwa upya zaidi, hata yale aliyoyapitia yakasahaulika. Hicho ndicho cha muhimu sana cha kujua ya kwamba kufika mahali pa kuweza kukatishwa tamaa na marafiki si mwisho wa maisha ya mtu, ila uko tena wakati mwingine mzuri wa Mungu kumuinua huyo mtu na akasahau yale ambayo ameyapitia.
Naitwa Neema Chua. Kwanza kabla sijazungumzia neno, naomba nizungumzie ibada. Tumekuwa na ibada nzuri yenye uwepo wa Mungu, na kama wewe mwenyewe binafsi ukiwa unafuatilia ibada tofauti tofauti, kuna wakati unaweza ukaenda kwenye ibada sehemu fulani kwa mara ya kwanza au ukawa umeenda kwa mara kadhaa, lakini ukajikuta unatoka alafu ile njaa yako haijashibishwa. Kwa hiyo mimi cha kwanza naweza kusema leo, kama mtu alikuja na njaa ya kukutana na Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwepo ibadani. Cha pili, tukija katika neno la Mungu, neno la Mungu linafaa kwa kila wakati na kwa kila mtu. Kwa namna moja au nyingine, asilimia kubwa ya watu katika mwaka 2023 wamekuwa ni kama wenye mioyo mizito au imelemewa kutokana na changamoto mbalimbali walizokutana nazo. Lakini neno la leo, na uzuri bado tuko katika mlango wa kuingia mwaka, ni neno ambalo mimi binafsi na ninaamini hata washirika wengine wameona nuru. Kwanza, kama ulifikiri kwamba umefikia mwisho au ndio umeshindwa au hakuna tena mwongozo au yani ni giza, kuna nuru, kwa sababu tumeambiwa kama ulikatwa mti bado unachipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Barabara kabisa mtazamaji, kama uliopata nafasi ya kuona na kushuhudia kile ambacho wamekizungumza baadhi ya washirika kutoka hapa katika kanisa la TAG Galilaya, kanisa lililopo maeneo ya Mbezi ya Kimara, ambako mtumishi wa Mungu mbeba maono wa kanisa hili ni mchungaji Peter Anthony Kangalawe, na ndiye ambaye alihubiri hapa na alipata nafasi ya kushuhudia kile ambacho amekihubiri walau kwa uchache. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la TAG Galilaya Mbezi Kimara, mimi ni Emmanuel Paul, Habari Maalum TV.